Hello, it's another beautiful day in Wakwanza with Cattiline Kiwia. Leo niko na Mr. Kelvin Kibenje, ni life skills coach, youth advocate ambaye tutaenda kupiga story kuhusiana na realities and truth about Wakwanza. Karibu sana.
Asante sana.
It's been a while since tumekutana.
Yeah, true, true, true. Na mimi nimefurahi kuwa hapa siku ya leo na asante sana kwa hii nafasi. Yeah, asante sana.
Nashukuru. Vipi familia inaendaje?
Ah, familia iko vizuri.
Mm.
Ah, ni familia ya mtu mmoja. Sije nikasema sina familia, kwa sababu ni familia ya mtu mmoja, kwa hiyo nashukuru Mungu ananisaidia, kila kitu kiko vizuri.
Eh. Malezi na ukuaji wa kijana katika jamii unahisi inaweza ikamwathiri kwa kiasi gani?
Mm. Ina malezi yana mchango mkubwa kwenye kumwathiri mtu kwa sababu sisi kwa kawaida mtu unatoa kile ambacho kimekujaza, na mara nyingi wakati tuko wadogo, vile vitu ambavyo ulikuwa unaaminishwa tangia ukiwa mdogo ndio mara nyingi unakuwa navyo na unakuwa ukiamini hicho.
Mm.
Kwa mfano kwa watoto ambao wamelelewa labda na wazazi, nikianzia labda kwenye upande wa elimu, ambao wamelelewa na wazazi wanaaminishwa kwamba wewe una akili, utakuja kuwa rubani, utakuja kuwa daktari.
Mm. Mm.
Hao watoto mara nyingi wanakuja kuwa watu wakubwa sana, kwa sababu ameamini.
Mm. Yeah.
Hata akienda shuleni anavyokuwa anasoma, yani anajua kabisa, ameshauaminisha ubongo wake kwamba mimi na akili hiki nitakielewa.
Mm.
Lakini kwa wale ambao walizaliwa wanaambiwa wewe ni mkulima tu, yani sisi wewe maliza tu la saba uende ukalime, yani wewe mtoto hata juhudi anakuwa hajaziweka.
Mm.
Kwa hiyo hivyo hivyo hata kwenye tabia wazazi wana athari kubwa kwenye tabia za watoto kwa sababu mtoto anakuwa anaona tabia za wazazi, anaona maisha ya wazazi jinsi ambavyo wamekuwa.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku anajifunza vitu vikubwa sana kupitia kwa wazazi wake. Kwa hiyo malezi yana mchango mkubwa kwa watoto, na nichukulie mfano kwangu mimi mwenyewe mwaka 2017 wazazi wangu walikuwa wanaadhimisha miaka 25 ya ndoa, na wakati wanaadhimisha miaka 25 yeah, na kitu ambacho nilifurahia ambacho kiukweli mimi nilipenda kwa babangu, alisema kwamba kwa miaka 25 ambayo ameishi na mamangu hajawahi kumtukana, hajawahi kumpiga kofi, hajawahi kumsema vibaya.
Mm. That's very good actually. Congratulations. Mm. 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 Mm.
Unaona, ni miaka ishirini na ngapi? Miaka 25 kipindi hicho.
Yeah.
Miaka sasa kiukweli mimi nimekulia nyumbani, nimesoma shule za day, kwa hiyo nilikuwa naenda narudi. Kwa hiyo kiukweli nimekuwa kwa miaka yote hii mpaka sasa hivi sijawahi kumsikia hata baba anamtukana mama.
Mm.
Kwa hiyo hiyo inanijenga mimi pia kwamba kumbe napaswa kuishi hivi.
Kuishi hivyo, yeah.
Lakini kutokana nayo pia nimepita kwa watu wengi huku, labda kwa vijana wengine ambao wamepitia mambo makubwa, unakuta kwenye ndoa hazina amani, unakuta mtu anajua tu kwamba mahusiano ndio wale wanasema mahusiano, ndoa za siku hizi hamna kitu, unaona, kwa sababu ni vitu ambavyo wamekuwa wanaviona.
Mm. Hamna kitu, yeah.
Kwa hiyo vitu ambavyo unaona unasikiliza kuanzia mtoto akiwa mdogo vina athari kubwa kwenye tabia na maisha yake akiwa mkubwa.
Yes. Kuna swala la mimba za utotoni na zingine ambazo hazijatarajiwa katika malezi na makuzi ya actually ina affect sana mabinti pamoja na vijana.
Yeah. Ndio.
Unadhani wazazi wao au walezi wao wanaweza wakawa na athari yoyote au wamechangia katika swala hili?
Yeah. Na kwanza kabla sijaingia hapo, nilikuwa ninapitia ripoti za Umoja wa Mataifa ambazo zinahusika na haki za raia pamoja na haki za mabinti.
Mm. Mm.
Nimeangalia nimeona takwimu zinaogopesha sana.
Mm.
Nimeona zaidi ya watoto milioni 17 huwa wanapata ujauzito, yani karibia kila mwaka.
Mm.
Alafu nimeona kwamba zaidi ya watoto dunia nzima sasa na yani chini ya miaka 18, ni watoto milioni 17 ya watu wengi sana sana sana, na kati yao milioni 2, zaidi ya milioni 2.5 ni watoto chini ya miaka 14.
Oh. Milioni 17, there are very many. Wengi sana, sure.
Sasa binti wa miaka 14 unaweza kuona kwamba ni binti mdogo sana. Ya, sasa mara nyingi hivi sasa kama binti miaka 14 ambao wako chini ya miaka 14 au miaka 18 mara nyingi kwa Tanzania wanakuwa bado wako chini ya uangalizi wa wazazi.
Yeah. Mm. Sure.
Na kama akiwa yuko shule binti wa miaka 18, miaka 14 anakuwa bado chini ya miaka 14, anakuwa bado yuko shule ya msingi.
14. Ndio.
Chini ya miaka 18 mara nyingi wanakuwa wako sekondari. Kama mtoto amewahi sana unakuta mara nyingi miaka 17, 16 wako form 4.
Sekondari, yeah. Yeah.
Unaona, kwa hiyo watu wengi wanakuwa bado wako shuleni. Kwa hiyo hichi ni kipindi ambacho watoto wanakuwa wako bado chini ya uangalizi wa wazazi.
Ndio. Wazazi wao.
Kwa hiyo Kama mabinti wanapata ujauzito wakiwa chini ya miaka 18, mara nyingi wanakuwa chini ya uangalizi wa wazazi. Kwa hiyo mimi ninaona wazazi wanahusika moja kwa moja, kitu cha kwanza.
Ndiyo.
Ya, inawezekana wazazi wanahusika kwa namna nyingi.
Sawa sawa. Mm.
Kitu cha kwanza, wazazi wengi watoto wakiwa binti ya miaka 18, kuanzia miaka 14 anakuwa ni umri wa kubalehe.
Mm. Mm. Yeah.
Na anapokuwa binti amepitia hayo mabadiliko ya kimwili, anaanza kuhisi anahitaji labda mwanaume, kuwa na boyfriend.
Ndiyo.
Sasa anapohitaji kuwa na boyfriend, kama hajapata ile elimu, mara nyingi unajua tena wazazi siku hizi angalau kuna ukisasa kidogo, lakini kwa familia nyingi labda za vijijini, hata mijini pia, wazazi wachache sana ambao wanaweza kukaa na binti wakamwambia kwamba sasa hivi umepata mabadiliko haya, unaona kwamba inabidi sasa hivi ujiepushe labda makundi ya wavulana hivi au usifanye kitu fulani.
Mm. Eh. Mm. Very true. Mm. Mm.
Lakini sasa kutokuambia mabinti, alafu nakuta binti amepata amepata hayo mabadiliko, anahisi kwamba kuwa na mwanaume, unaona, anaweza kuona ni ufahari, lakini pia hata mwili wenyewe unakuwa unadai.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo kutopata ile elimu na taarifa sahihi, unakuta mwisho wa siku ndo anapata nini?
Yes.
Ujauzito.
Ujauzito.
Kwa sababu mwili umedai, lakini pia hana uelewa kile kitu. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta binti anapata ujauzito katika umri mdogo. Kwa hiyo wazazi wanahusika moja kwa moja, kwanza kwenye malezi, na humo kwenye malezi ndio kuna taarifa za huyu binti, je, amepata taarifa sahihi kuhusu hiki kitu. Lakini pia umri huo pia mabinti wengi wanakuwa bado hawajajua miili yao vizuri, kwa hiyo unakuta wanaingia huko.
Mm. Mm.
Kwa hiyo familia na malezi vinahusika moja kwa moja.
Yeah. Very true. Ama malezi umeongelea kitu kuhusu kupata taarifa sahihi.
Ndio.
Katika tamaduni zetu kuongelea masuala ya mahusiano pamoja na tendo la ndoa au sex kwa kawaida ya boyfriend and girlfriend, si tamaduni zetu Kiafrika kuongea na wazazi.
Mm. Ndio. Mm.
Unadhani hawa mabinti au wazazi kwanza wenyewe wanayo tamaduni kwamba siwezi nikaongea na binti yangu kuhusu hili, atanionaje, atanichukuliaje?
Mm. Mm. Mm.
Hapo changamoto inakuwa ni wapi?
Unajua kwanza wazazi ambacho wanajidanganya, huwa wanadhani kwamba kumwambia binti mdogo, unaona, hizi taarifa labda binti wa miaka 14, 15, 16, 17, kumwambia hizi habari wanaona kwamba wanahisi kwamba bado ni mdogo, kwamba wanahisi kwamba watakavyomwambia ukweli, wanahisi kwamba ndio atakwenda kufanya.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Yes.
Lakini kiukweli ni kwamba watu tunabadilishwa au tabia inabadilishwa kwa mara nyingi kwa kuambiwa, unaona, kwa kuingiziwa taarifa sahihi.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo wazazi wengi wao wanaogopa kwamba nikimwambia ndio ataenda kufanya.
Ataenda kufanya. Very true.
Kwa hiyo wanahisi kwamba akimficha ndio atafanya.
Atafanya.
Kumbe huko anapoenda shuleni anakutana na wanafunzi wenzake, mabinti labda mabinti ambao tayari wanakuta wameshaingia huku, hata asipokutana nao muda mwingine anakutana na wavulana, kwa sababu wavulana wanamfuata.
Eh. Mm. Yeah.
Kwa sababu binti miaka 15, 16, 17 ni binti ambao tayari ameshaanza kuvutia.
Mm.
Na muda mwingine kabinti ameshajua kuoga vizuri, kanajipaka mafuta vizuri, unaona, na mabadiliko ya umbo yanakuwepo, kwa hiyo anavutia.
Yes. Mm. Eh. Yanakuwepo, yeah.
Ya, na kibaya zaidi pia kwa mabinti ni kwamba unakuta binti huyo miaka 15, unakuta muda mwingine anapendwa au anafuatwa na kurubuniwa na kijana wa miaka 30, unaona, miaka 28, mkubwa tu, kwa sababu umeona kwamba ni binti ameshaanza kukua, ya.
And that's very bad, yeah.
Kwa sababu huyu kijana kwa tayari ana taarifa sahihi, unaona mwisho wa siku anakadanganya, alafu wanaingia kwenye wanajihusisha nayo mambo, alafu mwisho wa siku unakuta binti anapata ujauzito akiwa mdogo.
Yeah.
Kwa hiyo mzazi anahusika moja kwa moja. Na nipende pia kuambia wazazi ambao wanatusikiliza, muda mwingine pia wazazi wanaweza wakahisi aibu.
Mm.
Mwambie mtoto wako, unapomwambia unakuwa umemuokoa. Kwa hiyo mwambie jinsi ya kujilinda na mwambie madhara ambayo anaweza akayapata, kwa sababu yapo madhara mengi tutayazungumzia.
Mm.
Lakini pia siku hizi serikali imetusaidia, karibia kila kituo cha afya na zahanati wanatoa ushauri huu na bure.
Mm. Oh, yeah.
Kwa hiyo pia kama mzazi anaona ugumu, sasa pale kwa mwanzo anaweza akamshauri pia binti yake akaenda pale kwenye kituo cha afya au kwenye zahanati akaweza kufanyaje kushauri, kwa sababu kule pia kuna wataalamu.
Kiafya, yeah.
Kwa mwisho wa siku anaweza akawa amepata sehemu ya kuanzia, alafu akaendelea kwenye kushauri.
Lakini kumekuwa na elimu kuhusiana labda na matumizi ya mipira ya kujamiiana, and as you said kwamba hawa watoto wanafuatwa na watu ambao wanauelewa, ni wanaume ambao labda wana umri mkubwa.
Yeah. Mm. Mm.
Unahisi kuna tatizo gani au ni nini kipo hapa katikati ambacho watu wengi ambao wanajikita katika swala la sex wanashindwa kutumia mipira ya kujamiiana?
Mm.
Nini tatizo?
Kwanza hapo kwenye mipira ni kwamba kutokana na story nimeona kwamba watu wengi pia hawapendi.
Mm.
Hawapendi. Ya. Kuna msemo ambao vijana wengi wanaotumia kwamba hawezi akala pipi na ganda lake.
Yeah. Na ganda lake.
Ya, kwa hiyo hiyo inafanya vijana wengi au watoto wengi wanashindwa kutumia mipira. Ya, lakini pamoja na hiyo wengi pia wanahisi kwamba wanaona aibu kwenda kuomba, yaani kununua, sababu unakuta mara nyingi pia ni jamii ambayo unakuta labda anafahamika.
Kutumia, sure. Okay,
Kwa aseme niende kwenye duka fulani nikanunue mipira, atajua leo naenda kufanya kitu fulani.
Leo naenda kufanya kitu fulani, yeah, very true.
Unaona kwa anaogopa kwa sababu unakuta labda ni kile kijiji, labda ni kijiji au mtaa mara nyingi. Sasa ukuta labda utoki hapa uende au usafiri tena mtaa mwingine, alafu unakuta labda kwa sababu hivi vitu mara nyingi kwa sababu wanakuwa pia hawajaoana, hawajawa kwenye ndoa rasmi.
Yeah.
Unakuta inatokeaga tu, yani unakuta mjapanga muda mrefu.
Ya kuibia ibia.
Kwa hiyo inatoka hey, ibia ibia. Kwa muda wa kuibia unakuta vijana wanasema kwamba anatumia nafasi vizuri. Sasa muda wa kutumia nafasi vizuri unakuta hawakumbuki masuala ya mipira. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio inaleta matokeo kama hayo.
Yeah.
Ndio.
Kuna tetesi za kwamba maybe au jukumu kwanza la kuzuia mimba katika mahusiano unahisi ni la nani?
Jukumu la kwanza kwenye mahusiano nadhani ni la vijana wenyewe ambao wanakuwa kwenye mahusiano.
Vijana wenyewe.
Ya, jukumu la kwanza ni la kwao wenyewe. Kitu cha kwanza tunashauriwa, kwa sababu mimi pia ni kijana.
Yes.
Mahusiano, kitu cha kwanza tunashauriwa kwamba tusubiri mpaka ndoa yawe rasmi.
Ndio.
Ya, lakini kama unashindwa kuvumilia, sasa tukiachana na masuala ya kidini, ya utumie mipira, lakini pia kwa wataalamu pia afya wanashauri pia kutumia kalenda kwa sababu ndio njia ambazo ni nzuri.
Yes. Kalenda ni nzuri, yeah.
Lakini sasa kwenye kalenda watu wengi pia bado hawana taarifa sahihi, ya, kwa sababu ya, ni vitu ambavyo vinahitaji elimu.
Hawana taarifa sahihi. Very true. Yeah.
Sio kwa wanaume tu, hata wanawake bado hawafahamu. Ya, kuna kipindi watu wanazungukia shule na tulikuwa tunazungumza na mabinti wa form 4, afu na kwanza form 4 ilikuwa ni form 4, form 5 na form 6.
Form 6, yeah.
Ya, lakini nilichokuja kushangaa hata wengi pia bado hawafahamu. Ya, hawajui bado mizunguko.
Hawajui.
Ya, mtu ukimwambia sijui siku 30, yani mtu anahesabu kalenda ile kwa kalenda yani ile ya kawaida.
Yeah.
Hajua siku ya kwanza anahesabu kalenda tu ya kawaida.
Haya.
Kwa hiyo bado watu wengi bado pia hawajafahamu hivi vitu ya.
Hawajafahamu.
Kwa hiyo inapelekea pia mimba za utotoni.
Mimba za utotoni.
Ya, lakini pia matumizi ya mipira ndio ambao nimesema kwamba mara nyingi unakuta kwa sababu wanakuwa wanaibia, wanakuwa hawajajiandaa, lakini pia wanaona aibu kwenda kununua, sababu serikali ilikuwa imejitahidi kwa inatoa labda kwenye vyoo labda vya sehemu ambapo kuna mikusanyiko hivi, lakini bado kwa sababu hivi ni vitu ambavyo mara nyingi unakuta kama mtu ni kujibia unakuta hajajiandaa.
Kununua, sure. Mikusanyiko, yeah. Hajajiandaa, yeah.
Kwa hiyo inaleta athari, inapelekea mimba za utotoni. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vikubwa. Mwenye jukumu la kwanza ni vijana wenyewe. Ya, vijana wenyewe.
Wenyewe.
Lakini pia waangalie pia kwenye maadili. Hasa hapa naweza pia nikashauri vijana wa kiume kwa sababu anapomfuata huyu binti wa miaka 14 au chini ya miaka 18 tuseme kwa ujumla, anaweza kata miaka 11, sababu siku hizi ukuaji inapita ile miaka 10 unakuta anabeba mimba.
Yeah, kwa jumla, yes. Ukuaji, very true.
Kwa hiyo wafahamu kwamba kijana, na mimi ninaamini kwamba kama mtu anakupenda lazima atakuvumilia, atasubiri.
Atakuvumilia, very true, very true.
Sasa kama kijana miaka 28, hata kama ni miaka 17, 18, anafuata binti wa miaka 14, huyu anakuwa ameharibu kwanza maisha yake ya shule. Anaharibu maisha yake pia ya kisaikolojia, akili yake. Lakini pia mara nyingi tumeona kwamba mimba za utotoni pia zinapelekea mabinti ambao ni wadogo na mtu anakataliwa na familia. Kwa hiyo kukataliwa na familia mwisho wa siku inapeleka maisha kuwa magumu ya kiuchumi, kisaikolojia, kijamii, unakuta inamtenga. Kwa hiyo kama mtu anampenda, mimi nadhani njia nzuri ni kuvumilia, ya kusubiri.
Ni kuvumilia na kumsubiri.
Kwa hiyo jukumu la kwanza ni la vijana wenyewe. Na jukumu la pili ni kwa familia. Familia inahusika vipi? Ni kwa kutoa elimu, kwa sababu mwisho wa siku familia zikakufunga kamba, ikakuvuta usiende, lakini kwa kutoa elimu, mara nyingi elimu tunaamini kwamba ndio njia kubwa ya kumbadilisha mtu.
Ndio. Yeah.
Ya, kwa hiyo elimu sio ya darasani, elimu tu mzazi kukaa na mtoto wake akamwambia kwamba kitu fulani usifanye, kitu fulani ufanye hivi, inaweza ikasaidia sana.
Yeah.
Lakini jukumu la tatu pia ni la serikali na jamii kwa ujumla.
Ndio.
Serikali kiukweli imejitahidi kwa asilimia kubwa.
Very sana.
Ya, imejitahidi kwa asilimia kubwa. Sasa ile miaka 30, ya, unajua hata siku hizi watu tunaambiana vijana, ukimwona rafiki yako tu anaenda huko kwa kibinti cha shule ya msingi au sekondari, unasema unamuuliza miaka mingapi?
Cha shule ya msingi,
Anakuambia 26. Unamwambia 26 jumlisha 30. Ya, kidogo serikali imejitahidi. Lakini ya, ingawa bado wanakwamishwa huku chini, lakini ya, imejitahidi.
Imejitahidi kwa kweli, yeah.
Kwa hiyo jukumu la vijana wenyewe, familia, lakini pia serikali kwa.
I'm thankful to have you.
Shukrani sana.
Yes, Kama tulivyosikia jamani, kwa elimu nzuri ambayo tumeipata kutoka kwa Mr. Kelvin Kibenje. Till next time, we are really excited to have you guys.